Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina Abdulqadir Sharif Abdullahi, mwenyekiti wa Somali katika Isiolo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nia na madhumuni ya kutaka kuongea na hiyo radio na TV ni wema tu uzuri. Hii ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusaidiana, mwezi wa wema. Mwenyezi Mungu nasamehe watu yake na watu naye wenyewe kwa wenyewe wanasaidiana. Asante sana, sisi tunashukuru Wasomali wa Isiolo, tumepata chakula ambaye imetoka waziri yetu Hassan Ali Joho pamoja na watu yake kama Abdul, msichana yetu Asha. Lakini hii chakula hasa kila mwezi wa Ramadhani tunapataga, na hii waziri yetu Hassan Ali Joho ndio inatokaga kwake, pamoja na hawa vijana yetu na wasichana yetu. Tunashukuru sana, tunasema asante. Ile mumetupatia tumepata, imetutosha, tumeshukuru na tunaomba muwe maisha mrefu, na siku ya kuondoka duniani muwe pepo ya Mwenyezi Mungu, Mungu awape. Tuligawana hiyo chakula jana, Wasomali walipata, japokuwa kitu imetolewa binadamu haiwezi kutoshelesha jamii yote, lakini tulipatia wale wanyonge, tulipewa pakiti 600, pakiti 600, tulipatia manyumba 600. Kwa hivyo na wengine hata wanagawana hii pakiti moja nyumba mbili. Tunashukuru sana, tunasema Mungu awape maisha mrefu na kazi yenu iwe mzuri, hasa hii waziri yetu. Tunajua wewe ni waziri sahi, tena ulikuwa mdogo ya ODM, mkubwa ya ODM mdogo yake. Insha Allah siku moja utakuwa na maka tano, hii ni Ruto, tano ile ingine ni Ruto. Sasa baada ya Ruto basi wacha tujibange, hata wewe kama unaweza pata, na insha Allahu mtu mwema kama wewe utapata, na usipopata bora Mwenyezi Mungu abariki na pepo yake akupatie. Insha Allahu itakuwa sawa. Hiyo ni msaada ile tumepewa. Basi nikiangalia huko na huko, kwa vile mimi ni mzee wa Isiolo, mwenyekiti wa Somali, tunashukuru serikali ya Ruto. Kijana yetu baba yake alifariki, japokuwa jamii ya Borana, lakini mama yake ni Msomali, baba yake ni Mborana. Huyu kijana tumeshukuru sana, umeangalia muda ile kidogo baba yake amewacha, kama amechaguliwa. Tunashukuru serikali yetu tukufu na wale wote wanasiasa, wananchi, serikali, wale wamejaribu kuweka mkono yao ya kheri akapate huyu kijana, tunashukuru. Kama mimi mwenyekiti wa Somali, sisi wa Somali tunashukuru, tunafurahia sana. Basi iko ukame, ukame imedondoa watu, lakini hapa Isiolo mvua imeanza kunyesha saa hii. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa Huko Mandera na Wajir na Marsabit na wapi na Garissa hatujasikia mvua imenyesha, lakini hiyo pia Mungu wako nayo itanyesha tu. Kwa hivyo leo tumefunga, leo si siku ya maneno mingi, siku ya maneno mingi kila mtu najua. Sasa leo ni shukrani tunatoa Mwenyezi Mungu, Mungu atimisie sisi Ramadhani yetu, na wale wenye kufunga na wale wenye kulipiwa ambaye ni wazee na wale watoto, wale Waislamu ambaye mezi hii ni yao, tunaombea Mwenyezi Mungu apatie janna yake mkubwa na mdogo na wakatikati wote. Tunashukuru na tumefunga njia mzuri, tumepata mvua. Mwenyezi Mungu shukrani na stahiki kwake, yeye ndio nasifika, yeye ndio naombwa, yeye aombi. Kwa hivyo tunashukuru sana. Kwa hivyo ndugu zangu, leo maneno yangu ni kidogo, isipokuwa maneno ni mingi. Tumesikia operation iko, operation iko, nafanya nini, bunduki nakamatwa, wale wenye kupokonywa mali yao wataregeshewa, lakini naona mguu ya serikali inarudi nyuma, inarudi nyuma. Tunataka mguu ya serikali iende mbele. Hatusemi mtu fulani aumizwe, tunataka mali ya watu wenyewe waregeshewe. Wale wako na bunduki ya haramu wanapiga wenzao washukuliwe, bunduki ishukuliwe. Hata leo nasikia watu wanazozana mchanga huko, kuna watu wanazozana. Serikali achukue hatua, wafunge hiyo mchanga. Hii mchanga kama mchanga ni ya serikali, kama serikali mchanga yake hapana tumia, haramia wanatumia na wanachukua pesa, iko na maana gani? Naomba sana kamishna na deputy commissioner na police commander wafunge hiyo mchanga, watu wasiuane. Hata leo nasikia kuna mtu alijeruhiwa. Hatutaki kabisa hii mchanga ishukuliwe, ifungwe kabisa mpaka wakati maalum ndio watu wanaelewana. Asante sana.